Tumeshafika katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid hapa Arusha mjini, na hii hali ambayo unaiona sasa hivi ni wanawekaweka nyasi vizuri kwa ajili ya mtanange wa Jumamosi wa fainali kati ya Young Africans pamoja na Coastal Union kutoka Tanga, ambapo Yanga wanaingia leo hii hapa Arusha, lakini kwa upande wa Coastal Union nafikiri nao watakuwa wameshaingia kwa sababu kesho utaratibu wa press, kila makocha lazima wawepo pale waseme kile ambacho wamekiandaa kwa wachezaji wao na kuweza kuwapa wanahabari au kuwajulisha nini ambacho kinaendelea katika kambi yao na kuelekea katika mchezo dhidi ya Young Africans pamoja na Coastal Union. Sasa hapa tumeshatinga na kikubwa hali kama unavyoiona hizi nundunundu zote za nyasi, wametoa zile nyasi kubwa zile na kuweza kubakiza nyasi ndogo ambazo kama mpira ukiwa unasukumwa pamoja na Amani Kiata siku ya Jumamosi, basi boli lile linaenda vizuri, au Khalid Aucho pamoja na Abubakar Samshwaboy wakipeleka mpira katika sehemu nzuri, au pia Sop waweze kupiga kwa wakati. Mimi nataka nikutajie maofisa wa mchezo ambao wametangazwa leo na TFF, ambapo kamishna wa mchezo ni Somoe Ngitu kutoka Dar es Salaam, mratibu wa mchezo ni Baraka Kizuguto kutoka Dar es Salaam, mtathmini wa waamuzi ni Nasolo Hamduni kutoka Kigoma, mwamuzi wa kati ni Ahmed Arajiga kutoka Manyara. Huyo ashakuchezesha fainali ya Simba pamoja na Yanga kule Kigoma Lake Tanganyika, lakini pia alichezesha nusu fainali CCM Kirumba kati ya Yanga pamoja na Simba. Lakini pia mwamuzi msaidizi nambari 1 ni Frank Komba kutoka Dar es Salaam, msaidizi mwamuzi namba 2 ni Janet Balama kutoka Iringa, mwamuzi wa akiba ni Ramadhani Kayoko kutoka Dar es Salaam, ofisa habari ni Clifford Mario Ndimbo kutoka Dar es Salaam, ofisa masoko ni Aaron Nyanda kutoka Dar es Salaam, daktari wa mchezo ni Elk Onoka kutoka Arusha, ofisa itifaki ni Aileen Benadi kutoka Dar es Salaam, ofisa usalama ni ASP Hashim huyu Abdalla kutoka Dodoma, msimamizi wa kituo ni Emmanuel Anthony Arusha kutoka Arusha, huyu ni Emmanuel Anthony. Hiyo ndiyo maofisa wa mchezo wa Jumamosi, lakini unavyoliona hili jua ndo linatoka mida hii. Toka asubuhi jua alikuwepo kwa upande wa Arusha, na kwa mbali kabisa ukiangalia ule ni mlima Meru, ule ni mlima Meru ambao unaonekana vizuri kabisa kutokana na hali ya hewa jinsi ulivyo. Mimi jina langu natamani Ndimbo, golikipa Bongo Tanzania nzima. Nyuma kamera ni Salum Kaurata, yeye anakupa shot zote ambazo unaziona hapa, na hii ikiwa timu yetu imeshafika hapa kwa kuweza kukuhabarisha na kukupa kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Mchezo utapigwa Jumamosi, mchezo utapigwa saa 9:30 alasiri, na hii ni kwa sababu ya ikikamilika zile shamla shamla za kuweza watu kukabidhiwa ubingwa, atakayepatikana bingwa basi mambo yatakuwa mazuri. Lakini pia nikupe uhondo mwingine ambao unaweza kutokea. Mshindi kati ya Coastal Union kama atachukua Young Africans, basi kwenye ngao ya jamii atakutana na Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye ameshika nafasi ya pili kwenye ligi. Lakini kama atachukua Coastal Union, basi atakutana na Young Africans katika ngao ya hisani. Kwa hiyo ni uhondo mkubwa sana ikiwa timu hizi zote mbili, Simba na Yanga zinasajili vizuri kutokana na kujiimarisha tena katika michuano ya kimataifa msimu wa 2022 2023, ikiwa ligi imetamatika jana kwa Young Africans kuweza kuwa bingwa kwa kuweza kunyakua ubingwa, na alitangazwa mapema kule Mbeya na jana alikamilisha tu ratiba, lakini tumeona kuna timu ambazo zimeshuka. Biashara United ameweza kushuka Mbeya Kwanza, lakini pia Coastal Union ameweza kubaki, Tanzania Prisons ameingia playoff, lakini Mtibwa naye ameingia playoff. Hizo ndo timu ambazo zimeweza kunusurika, lakini kuna timu ambazo zimeweza kushuka. Tutakujuza mengi sana, kaa nasi, usisahau kusubscribe YouTube channel zetu na tutaweza kujuza vyote ambavyo vinaendelea. Mashine ile pale inakata nyasi kutokana na hali jinsi ilivyo. Enjoy.